Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mara ya kwanza amekutana na kuzungumza na wajumbe wa sekretarieti ya chama hicho na baadaye wafanyakazi wa CCM makao makuu katika ofisi za chama hicho mjini Dodoma, ikiwa ni siku 5 tangu achaguliwe kuwa mwenyekiti wa tano wa chama hicho. Katika mazungumzo hayo, mwenyekiti wa CCM Rais Magufuli amewapongeza watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kasi kubwa wanayoifanya na kwa namna ya pekee kwa jinsi walivyotoa mchango mkubwa kuhakikisha CCM inapata ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambapo pia amewataka kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa lengo la kuendelea kukiimarisha chama hicho ambacho kimebeba dhamana ya kuongoza serikali kwa kipindi kingine cha miaka 5. Aidha, amewahakikishia kuwa chini ya uongozi wake atafanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili watumishi wa CCM ikiwemo maslahi duni, vitendea kazi na kuondoa utegemezi, huku akiwataka kutoa ushirikiano katika zoezi la uhakiki wa mali za chama litakalosimamiwa na sekretarieti ya chama, na ameahidi kuwa atahakikisha mapato yatokanayo na vyanzo vya mapato vya chama yanatumika ipasavyo.
Viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamezoea kujinufaisha na mali za Chama cha Mapinduzi waziteme.
Matatizo ya walimu tutayatatua kulingana na sheria iliyopo ambayo imeunda hii tume ya watumishi wa walimu. Sasa tutaangalia sheria inasemaje. Kama mwalimu ameonewa, tutaangalia gani ya kufanya, kwa sababu pale kuna watu ambao wanahusika na sheria, na kwenye tume yenyewe yupo mtu ambaye anatoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu.